Ndio kila kitu.
Nipe mkoba. Lete mkoba.
Kama picha ni jeo basi tuifute.
Lete mkoba!
Mkoba tena brother.
Lete mkoba.
Brother, lakini sawa.
Ninyi vijana nataka leo niliwafundisha, sawa?
Unasikia bro, kama
Samahani ndugu yangu, nisamee mimi. Mimi ni ndugu yangu mimi.
Wewe ni nani?
Mimi ni ndugu yangu, ndio maana kuelezea wewe ndugu yangu.
Ndio namfuata wewe mpumbavu mwenzio.
Simfuati, nimekuja hapa kuomba msamaha.
Nataka nionyeshe, sikiliza.
Sasa blaza, sasa mimi kosa langu liko wapi mimi? Mimi si nimekuja tu kuomba.
Una kamera?
Ah, mimi sina kitu chochote hapa.
Leta kamera. Sasa unataka nini wewe? Eh?
Unaniumiza blaza. Sasa mimi
Sawa, yaani mimi kama ni kamera nini kila kitu basi nishakata tamaa tena. Kazi ya kupiga kamera sitaki, na kamera zile wachukue.
Aliacha hizo. Unajua wewe mtoto wa kiume. Alafu jambo kama hili unakata tamaa mapema, unategemea ili iweje? Eh? Mimi katika ule mkoba mimi kuna kitu changu muhimu, picha mamangu iko mle. Sasa unaposema wewe tuache, unafikiri itakuwaje?
Sasa Kisela, eh? Sasa bora si bora wewe mimi ile kamera ndo kila kitu. Eh, kama unavyojua mwanangu tunavyoendesha life hapa ndani, eh? Kila kitu yani kamera ndo inatufanya tunakula, tunafanya nini, yani kila kitu ambacho tunafanya nini, unaona ndo ile kamera, eh? Sasa mwanangu picha tu, mwanangu picha sio.
Ali, acha ujinga huo. Sawa? Kamera tuna uwezo wa kununua. Mimi mamangu nitampataje bila ile picha? Nitampataje mamangu? Na wewe unajua kabisa nimekuja katika mji huu, mimi nimekuja kumtafuta mamangu. Sasa unapokata tamaa picha, nisipokuwa na picha nitamuonaje? Eh?
Haya, tufanye nini sasa kwa mfano?
Mimi nina wazo moja. Kama hutojali twende tukaombe msamaha.
Wazo gani?
Wale ni binadamu wale. Leo walikuwa na pressure ndio maana wametubabua. Ila kesho naamini hasira zao zinakuwa zimepoa. Wanatugia kamera yetu, safi, kila kitu kinakuwa sawa.
Hivi Kisela mwanangu anasumbuliwa na nini? Hivi kwa kupigwa kote kule bado hujaridhika tu mwanangu, tuwafuate kule tukombe msamaha. Si unaona tunajipeleka sasa kwenye mtego si wenyewe. Oya, wewe sio watu wazuri, mimi nawafahamu wale.
Ni kweli Ali, lakini sasa mtoto wa kiume anatakiwa kukaza. Sisi tunatakiwa tuonyeshe kwamba sisi ni watu ambao tunajiamini. Sawa? Wewe tuende tukaombe msamaha. Wale ni binadamu. Leo walikuwa na hasira tu. Lakini kesho tunaenda kesho inawezekana hasira zao zikawa zimepoa. Wanatugia vitu vyetu tunarudi. Sawa ndugu yangu? Acha kuwa na moyo wa hivyo unashuka ndugu yangu.
Sawa. Sawa, nimekuelewa lakini tutaenda. Mimi sitakuwa mzungumzaji. Kama huo msamaha utaenda kuomba wewe. Mimi sitakuwa mzungumzaji wa lolote lile. Nitakaa kimya kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nishajikatia tamaa tayari.
Basi nikwambie huko hamna shida, sawa? Hiyo haina shida. Ila tuachane na hizo. Na wale washikaji mwanangu wanapiga. Unaelewa?
Wewe
Amelikunja hivi mwanangu mshikaji kaja kutazamia nikaanguka nikadondosha hii kitu. Kitu kiliniuma hivi.
wewe mshikaji atakuwa mjeda nini mwanangu?
Kumbe muoga mpuze.
Ah, wewe mwanangu, tutakuja kuuana ndugu yangu.
Basi kumbe muoga paka huko nakuwa twende nyumbani tukaangalie mazingira kula, maana hapa sielewi mwanangu. Acha uoga ndugu yangu. Samahani, sisi tumekuja hapa tuko tuna shida na huyu binti wa humu ndani.
Sasa kama mngekuwa mnahitaji kuongea naye mngemsubiria huko huko mtaani.
Si kweli brother, ila sisi ni wanaume tumekuja hapa tuna shida, ndio maana tunakwambia tuna shida naye. Kama yupo turuhusu tuzungumze naye. Mbona unashindwa kutuamini yetu ndugu yangu? Mbona unashindwa kutuamini?
Basi msubirie.
Kuna watu wanahitaji kuingia.
Wakoje?
Siwafahamu, sura ngeni sana kwangu.
Wamevaje?
Wamevaa kawaida.
Hawana maski usoni?
Hawana.
Ruhusu ingie. Sawa.
Tayari. Sasa hivi
Salama, habari. Mnapata nini nyinyi?
sisi tumekuja hapa kwa ajili ya tatizo lile ambalo tuliwakosea majuzi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Kweli ndugu yangu huyo alikosea, alimpiga picha ndugu yako, lakini ilikuwa ni makosa tu, na ndio maana leo tumeamua kuja ili kuomba msamaha, muweze kutugia vitu vyetu tuweze kuondoka navyo ndugu yangu.
Jiepusheni na matatizo.
Sisi tujapata matatizo hapa, tumekuja tu kwa ajili ya kuyajenga haya mambo.
Acha kelele. Lukwet! Lukwet!
Njoo. Muona wapuzi?
Hawa si ndio mbwa waliotupiga picha kule mtaani?
Ndio.
Wamefuata nini?
Samahani dada yangu. Sisi tunajua kweli ndugu yangu wewe alikukosea. Alikupiga picha kweli. Uungwana mzuri, tuje tuombe, tutubu dhambi zetu zote tulizokosea. Eh? Tunaomba tusamehe dada yangu. Sisi wote ni binadamu, kukosea kupo. Huyu ndugu yangu kweli amekukosea, tunajua imekuuma, lakini hebu angalia. Huyu ndugu yangu bila kamera hawezi kuishi. Na maisha yake yote yanategemea kamera. Hivyo unategemea tutaishije sisi hapa mjini? Tumekuja kwa ajili ya kuomba msamaha, tuje vitu vyetu sisi tuondoke. Hatuna ubaya na nyinyi. Kweli amekosea, lakini muda mwingine ndio hivyo.
Alafu unajifanya muongeaji sana. Haya, nyanyueni baliga zenu, tokeni.
Na tu ni kwa ajili ya kuomba
Haya, ondoka. Ondoka nakwambia. Mbavu wewe. Haya. Gota, nilinawa.
Sisi hapana blaza, lakini wewe ndio unatuelewa sisi vibaya. Sisi lengo letu ni moja tu kwamba tunahitaji tu kamera blaza. Sasa blaza, sasa.
Sana. Asante. Sasa mimi leo nikaa na shida. Unisaidie simu yako. Kama itakuwa na salio niongee na mjukuu wangu. Halo.
Habari.
Salama, habari yako?
Salama, nani?
Bibi yako.
Ah, ya Kisela.
Eh.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema, habari za huko Kisela?
Ah, yangu kidogo huku sio kuzuri.
Haya.
Ninavyoongea hapa mimi niko kwenye matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena Kisela?
Nilipofika hapa mjini nilipata rafiki yangu hapa alinipokea.
Ndio.
Kazi zake zilikuwa za kupiga picha, sasa akampiga binti wa watu.
Ndio.
Sasa yule binti akawa amekasirika sana kwa akamnyang'anya kamera na mkoba picha hapo kwenye mkoba kulikuwa na picha ya mama. Tumejitahidi kuomba msamaha, ametupiga bibi, acha kabisa. Baada ya kutupiga tukaenda tena siku ya pili, labda wanaweza karudisha moyo nyuma, lakini bado tukapigwa. Napoongea hapa na mwili wote unaniuma bibi yangu, nipo kwenye majanga mpaka sasa hivi.
Kisela, hapo tena unaanza kunichanganya mimi kabisa. Kwa sababu mimi nilikwambia kabisa kumtafuta mama na wakati kachanganyikiwa sio rahisi kumpata tu haraka haraka. Sasa umefika huko unapata majanga mengine. Mama yako nimempoteza na wewe nikupoteze tena. Eh?
Lakini bibi, sasa mbona kama unanikatisha tamaa?
Mimi hapa siukatishi tamaa mjukuu wangu. Umenielewa? Lakini tena kuwa na hofu. Ninapoangalia hapa naomba urudi.
Na bibi, mimi kurudi ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi kitu kilichonileta huku sijafanikiwa. Kwa lazima nipambane kwa lolo, kwa jasho, yaani kwa kitu chochote kile mpaka mimi nirudi na mama yangu. Siwezi kurudi.
Ndio hivyo unasema upambane, lakini sasa ndio hivyo hujafanikiwa kumpata na wewe unapata matatizo kama haya. Mimi nilichokuwa nakuomba, naomba urudi Kisela.
Bibi, mimi nasemaje? Mimi nipe baraka tu, mimi nitaendelea kupambana na kuhusu mimi usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi hii hali itatulia na kuna wakati mambo yatakuwa sawa. Ninachokuomba tu wewe uniombee.
Sawa.
Sawa bibi yangu.
Sawa.
Na hata hivyo mimi sasa hivi maisha kidogo yamekuwa magumu. Unajua sina kazi yoyote. Kama kuna kitu chochote, basi naomba.
Hapa kwenye hela hamna sasa hivi, wateja wa kuni wamekuwa wachache, lakini kuna kaakiba ka shilingi 9,000. Kwa hiyo nitakutumia kesho. Eh. Umenielewa?
Sawa.
Haya. Kwa sababu kuna kadeni kangu naenda kudai hapo.
Haya.
Ndio.
Karibu tena.
Haya.
Haya.
Penzi la maskini ni kama upepo, upepo Haliishi hata dhoruba ikija moto. Hujivuta, hujivumilia kila siku, hata ikiwa dunia inalia huku na huku. Mateso, manyanyaso yasiyokwisha,
My love.
Yes.
hata mwanga wa jua unapokosa, penzi letu bado linanong'ona.
Naomba nikuage leo. Unajua nimekuja huku muda mrefu.
Kweli natambua hilo hata hivyo ila sana. Naona kwa wakati huu inatosha hata hivyo wewe kurudi nyumbani.
Eti? Asante.
Penda.
Nakupenda pia.
Tunaishi kwa ndoto na ahadi ya kesho, wala hatuna dhahabu wala vito vya mji wa peponi, lakini hatukomi kutazama nyota,
Ah, samahani. Hii utatumia kwa sababu ya nauli.
Wow.
Okay?
hata wakati mwanga
Thank you, my love.
I love you.
wa mwezi unapoota
Love you too. Mwah. Bye.
Bye.
kama mzigo mzito mgongoni, lakini hatuachi safari ya maishoni.
Yangu nimekuja hapa kama yupo kabisa nahitaji kuzungumza naye.
Penzi letu ni ngome
Hivi mwanangu una akili kweli? Wewe uone kwamba mimi unanitafutia matatizo mshikaji wangu?
Kidevu,
hata likipiga
unabishana na nani hapa?
Ah, hamna shida. Ni wale wajamaa waliokuja juzi.
mateso,
Mwambie aingie.
yasiyokwisha, lakini tujificha. Hata mwanga wa jua unapokosa, penzi letu
Saizi dadangu,
Nimekuta nini tena?
wanasema muomba Mungu achoki. Mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Kuna kitu kimoja nakihitaji, kitu muhimu sana katika maisha yangu. Huwezi amini, tangu nakuwa mpaka nafikia umri huu sikuwahi kumuona mama yangu, ila nilikuja tu kwenye kijiji, kwenye mji huu kwa sababu moja tu, kumtafuta mama yangu. Lakini kitu hicho ambacho kinachosababisha mimi niweze kumpata mama yangu unacho wewe, ambao ni picha ya ushahidi ya kumuonyesha mtu anaweza akanisaidia. Na kutafadhali na kuomba dada, katika vitu vyote ulivyochukua, naomba uweze kunipa tu picha. So picha hiyo ni muhimu sana katika maisha yangu.
Kwa hiyo hivyo vipigo vyote bado hamjalizika, mnakuja tena humu ndani. Kwani mna shida gani nyinyi? Mbona mnakuwa sio waelewa? Kwa hiyo umeona utunge uongo, mnakuja na huruma huruma zako hapa ili tukusamee, si ndio?
Yaani sina maana kwamba mimi nije nikuongopee wewe wala nikupenda vipi. Nimekuja hapa kwa ajili ya huyu. Huwezi amini maisha yangu yote mpaka nafikia umri huu, siwezi kumuona. Tafadhali. Naomba unisaidie. Nimerudi tena hapa, najua siku ile mmetupiga. Sio mara moja. Nakuomba dadangu, muogope hata Mungu basi. Vyote hivyo achana navyo. Naomba picha, picha tu moja naomba. Picha tu nakuomba uweze.
Basi sawa, amka. Simama.